Gazeti la Sunday World la Afrika Kusini limeripoti kuwa ngumi kavukavu zilichapwa pindi maafisa wa Interpol pamoja na polisi wa Arusha walipomnasa raia wa Afrika Kusini aliyekuwa akitafutwa kwa udi na uvumba Thabo Bester, aliyekuwa na mpenzi wake Dr. Nandipha Magudumana pamoja na mtu mwingine raia wa Msumbiji. Bester na wenzake waliokuwa wakijaribu kukimbilia Kenya alijikuta akichezea kichapo Ijumaa usiku karibu na mpaka wa Kenya na Tanzania. Kabla ya hapo, watatu hao walijaribu kuwakimbia maofisa wa usalama kwenye mkimbizano wa magari, lakini walilazimika kulitelekeza gari lao na kujaribu kukimbia kwa mguu. Hata hivyo, maofisa hao waliwakimbiza na kuwakamata wote. Vyanzo vimesema kuwa polisi walilifuata nyuma gari jeusi lililokuwa na watu hao watatu baada ya kulitilia shaka. Watu hawa watatu walifuatwa kutokea kwenye hoteli huko Dar es Salaam wakati wakiendesha kwenda Arusha kuelekea Kenya. Baada ya kubaini kuwa wanafuatwa, walijaribu kukimbia. Hapo ndipo mfukuzano ulipoanza. Watu hawa waliruka toka kwenye gari na kuanza kukimbia kwa mguu, lakini walikamatwa. Chanzo kimoja kimeliambia Sunday World. Afisa mwingine wa ngazi za juu wa polisi ameliambia Sunday World kuwa polisi walitaka kujua kwa nini Bester, Dr. Nandipha na raia huyo wa Msumbiji walikuwa wakijaribu kukimbia. Waliulizwa kwa nini walijaribu kukimbia. Baada ya kukagua gari, polisi walikuta hati nyingi za kusafiria zenye majina ya watatu hao. Walijaribu kuwabembeleza polisi, lakini waligundua hakuna aliyewajali. Wakaanza kuwa wabishi. Walikataa kukamatwa, ndipo polisi walipolazimika kutumia nguvu. Chanzo hicho cha polisi kimesema tayari maofisa wa Afrika Kusini wamekwisha kuja Arusha tangu Jumapili kufanya utaratibu wa kuwapeleka nchini humo. Sunday World wamedai kuwa wahalifu hao watapelekwa kwenye gereza la Kgosi Mampuru ambalo lipo huko Pretoria. Katika hatua nyingine, askari magereza wa zamani mwenye umri wa miaka 39 na mtu mwingine mwenye miaka 69 wa huko Eastern Cape wamekamatwa wakihusishwa na mkasa wa Bester kutoroka jela. Wawili hao watapanda kizimbani kwenye mahakama ya huko Bloemfontein Jumanne hii. Watu hao wanakabiliwa na shutuma za kumsaidia Bester kutoroka jela Mei mwaka jana wakati akitumikia kifungo cha maisha jela kwa kosa la kuua na ubakaji.